Asante sana, naitwa Baghayo Saqware, ni kamishna wa bima. Leo tupo kwenye mafunzo yaliyoandaliwa na NBC Bank wakishirikiana na Jubilee Alliance Insurance Company. Mafunzo haya ni mwitikio wa wito wa serikali wa kuongeza upatikanaji wa huduma za bima hapa nchini. Na ili bima zipatikane lazima wauza bima waandaliwe na waandaliwe kupata mafunzo ya aina hii. Haya mafunzo yanaitwa Certificate of Provisions of Insurance. Ni mafunzo ya lazima kwa mtu yoyote ambaye anauza bima hapa nchini. Ni matarajio ya serikali kwamba wauza bima, maafisa wauza bima wataongezwa na watapatikana kwa wingi, watasambaa nchi nzima ili kila kijiji hapa nchini iwe na afisa mmoja au wawili wanaoweza kuuza bima za aina mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru sana Bank ya NBC na Jubilee Alliance kwa kuandaa haya mafunzo. Na utakumbuka Mei 2022 tulitoa mwongozo wa namna ya kuwaandaa hawa watu na namna ya kuwasajili. Kwa hiyo niendelee tu kutoa wito kwa makampuni mengine yasajili na waandae maafisa wa bima ambao watasambaza huduma za bima nchini kote. Nawashauri wananchi wa Tanzania watumie huduma za bima kwa sababu kuna msimamizi ambacho ni chombo kilichoundwa na serikali kwa ajili ya kusimamia haki za wateja, na mteja yeyote ambaye anapata matatizo ya kibima anaweza kufika kwenye ofisi zetu zilizopo kanda zote, kanda ya kusini, kanda ya kaskazini tupo Arusha, Mbeya, Dodoma, Zanzibar na Dar es Salaam. Anaweza kuweka malalamiko yake na tunayashughulikia haraka iwezekanavyo. Lakini makampuni yetu vile vile yana utaratibu wa ndani wa kushughulikia malalamiko. Ukiwa na malalamiko na kampuni yoyote kuhusu mambo ya kibima, anza kwanza kwenye kampuni, toa malalamiko yako kwa viongozi wa kampuni husika, na wasipoweza kukusaidia unaweza kuja mamlaka tukakusaidia, na hakuna sababu ya kuogopa kutumia huduma za bima.
Lina maana kubwa sana. Kwanza ni kuitikia wito wa serikali kwa kuhakikisha kwamba wigo wa bima unaendelea kupanuka hapa nchini, lakini vile vile kuelekea mkakati wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya kifedha yenye leseni ya kuuza bidhaa ama huduma za bima, tukishirikiana na kampuni ya bima ya Jubilee Allianz, tumeanza hii leo mafunzo haya kwa mawakala wetu 110 ambao wametapakaa nchi nzima, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba mawakala wetu wanapata vibali, lakini hasa hasa ujuzi wa kuuza bima, wa kutoa ushauri wa bima, na hivyo kuhakikisha kwamba tunaitikia wito huu wa serikali kwa vitendo wa kufikisha huduma za bima karibu zaidi na wananchi. Leo hii tunaanza na mawakala 110, lakini lengo letu ni kufikisha mawakala takriban 3,000 ifikapo katikati ya mwaka ujao. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Tunayo furaha kubwa sana kushirikiana na chuo cha African College of Insurance and Social Protection katika mafunzo haya ya kundi hili la awali la mawakala 110, na tunategemea kuendelea kushirikiana nao kufikisha idadi hiyo ya mawakala. Huduma zetu za kuuza bima tutazitoa kupitia mifumo ya kielektroniki, kupitia POS machines ambazo mawakala wetu wote watakuwa nazo. Kwa hiyo ni mfumo wenye ulinzi wa kutosha kwa walaji ama watumiaji wa huduma za bima, lakini hata kwa wenye biashara za uwakala wa NBC. Kwa hiyo napenda kuwaalika mawakala wetu wote kuendelea kuja kuchukua fursa ya kuhudhuria mafunzo haya ili wao na sisi na makampuni ya bima Tuweze kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za makusudi kupeleka huduma za bima karibu zaidi na wananchi kama ulivyo mkakati wa serikali.
Naitwa Christine Kamugisha Tushemereirwe. Haya mafunzo japo ndo tumeanza, lakini tunaona kwamba yana mwelekeo mzuri. Ya kwanza, kupata wakala wa kukata bima ni ngumu sana, sababu vigezo mara nyingi ni ngumu kuvipata. Lakini tunashukuru sana benki ya NBC ambayo imeona kwamba itupatie mafunzo bila kulipa chochote ili tuweze kukata bima, kwa sababu mara nyingi kazi zetu za uwakala zinaendana sana na bima, maana wateja ni wale wale ambao wanakoga wanaulizia hizo bima. So tunaona ni fursa kubwa sana ya kutuongezea wateja na kutuongezea products nyingi nyingi za kuweza kuuza kwa wakati mmoja, na kwa sababu ni huduma wa kifedha almost, so ni kitu kizuri sana kwetu. So naona itaongeza ajira, kwa sababu kama nilikuwa nakaa peke yangu naweza hata nikaajiri wengine wa kuweza kusaidiana nao kwa ajili ya kukata. So vijana watapata ajira, sisi wenyewe tunaona tumeongezewa kipato.